Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Liko jambo umelipanga kwa ajili ya maisha yangu, ninatamani niweze kukutana nalo. Sijaja kupoteza muda, nimekuja kuonana na wewe. Nisaidie Bwana, nikutane na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Somo la leo
Today's study,
ni hatima ya huduma yako.
it's your ministry's destiny,
Hatima ya huduma yako.
the fate of your destiny.
Nianze kwa kusema hivi,
I start by saying that
wakati ambapo ninaanza huduma hii,
when I encountered myself into the evangelistic ministry,
nilianza katika udogo sana.
I started at the lowest.
Sikuwa na maarifa ya kutosha kuhusu Mungu,
I didn't have enough knowledge about God.
sikumuelewa Mungu kwa mapana yake,
I didn't know God in His wide scope.
ila nilikuwa ninachojua ni kuhubiri tu kwamba watu waokoke.
But all I knew was preaching.
Wale ambao wananifahamu nilipokuwa olevo,
Those that know me in my own level,
walikuwa wakiniona nikiwa nazunguka madarasani nikiwa nahubiri Injili.
they would always see me surrounding classes to preach the word.
Ilikuwa muda wa breki,
It used to be break times.
nilikuwa ninaingia kwenye madarasa nahubiri Injili.
I used to enter classrooms to preach the gospel.
Nilikuwa ninamshukuru Mungu sana
I used to thank God a lot.
kwamba hata kama nilikuwa nina maarifa machache,
Even though I had a few of my knowledge,
lakini aliweza kuwahudumia watu.
but still he was able to reach his people.
Ninakumbuka siku moja nilikuwa nimeingia darasa la form 2.
I remember one day, I entered the class of Form 2.
Wakati huo nipo form 3.
By then I was in Form 3.
Nilipoingia kwenye lile darasa
When I entered in the class, and I preached the word of God, the power of the Lord delivered.
nikahubiri Injili, nguvu za Mungu zikashuka. Ulikuwa ni muda wa breki.
It was the time of break.
Baada ya nguvu ya Mungu kushuka, watu wakaokoka.
After the power of God being delivered, the people were delivered.
Nikaomba.
I prayed.
Kumbe baada ya kuomba, Mungu alikuwa ameachilia moto.
Then after prayer, God was living out of the
Wakati ambao ninatoka kwenye lile darasa, sikujua bado moto wa Mungu unaendelea kuwagusa watu.
period I was going out of the class. I didn't know that there was fire of the Lord.
Mtu mmoja akanyanyuka kutoka kwenye kiti, wakati huo mimi nimeshatoka nje ya darasa, akaja kulipukia pepo nje.
One person stood up. By then I was out of the class. Fate.
Nini maana ya hatima?
What is the meaning of destiny or fate?
Hatima,
Fate.
kwanza neno hili hatima
This word destiny
limekuwa linatafsiriwa tofauti tofauti.
is falsely interpreted in very many ways.
Hata mimi nimeshawahi kutafsiri tofauti.
Even I have falsely interpreted it.
Na kila usichokijua, hakuna mtu hata mmoja ambaye hajawahi kuhubiri kitu sahihi katika namna isiyokuwa sahihi.
And what you don't know, there isn't anyone who has never prophesied in the way that is false.
Hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia hatua
There isn't anyone that has always passed through something that
ambayo alifanya kitu sahihi katika namna isiyokuwa sahihi.
they did the right thing in a way which is not appropriate.
Kwa hiyo nikajaribu kuchimba nini maana ya hatima, na nikapata maana ya hatima kwamba hatima ni kusudi
So I tried to dig the meaning of destiny. And I realized the meaning of destiny is the purpose or the calling of someone's life.
au mwito wa maisha. Hatima ni kusudi au mwito wa maisha.
Fate is the purpose or the calling of one's life.
Kwa hiyo tunapozungumzia hatima, tunazungumzia kile kitu ambacho Mungu amekusudia ukifanye.
So when we talk about destiny, we talk about the thing that God has intended for you to do.
Tunazungumzia kitu ambacho Mungu anataka ukitende.
We talk about the thing that God has encountered you to do.
Mungu alipokuumba hajakuumba uje kula na kunywa alafu uende chooni na ukitoka hapo ufe, alafu tuseme siku aliyozaliwa ni siku fulani na tuseme siku aliyokufa ni siku fulani.
When God created you, He didn't create you to eat, then you go to school, then you die. Then we say the day when you were born and the day when you die is well.
Lakini lengo la Mungu wakati anapokuumba alikuwekea kusudi.
But the purpose of God, when He created you, He gave you the purpose.
Wakati ambapo mtu alikuwa amekaa chini akawa anawaza, wanadamu wana sauti ndogo, zitawezaje kufikia umati mkubwa?
When there was someone who was seated down, then was thinking, people have the smallest voice. How will they reach out to people?
Akakaa chini akaamua kutengeneza hizi spika.
Then he sat down. He decided to create These speakers that we see, he decided to create the microphones we use.
Tunazoziona, na akaamua kutengeneza hizi maiki tunazoziona. Kwa hiyo maiki haijitafutii kusudi,
So the microphone, they don't reach out to the purpose.
haijitafutii kitu cha kufanya, ila inakifanya kile ambacho imeumbiwa kufanya.
They don't reach out to what it creates, the thing that was created to be done.
Wao ulivyoumbwa, haujaumbwa kuja kujitafutia cha kufanya.
The way you're created, you haven't been to reach out for yourself.
Tayari cha kufanya kipo, unatakiwa uishi kwenye kile ulichoumbiwa ukiishi.
Already what you need to do, you just need to the purpose that has created you to do.
Sijui kama unanielewa. Sasa hatima ni mwito wa Mungu.
Now fate is the calling of God.
Hatima ni kusudi la Mungu.
Fate is the purpose of God.
Kuna kitu Mungu amekusudia ukifanye.
There is something God has intended for you to do.
Kuna kitu Mungu amekusudia ukitende.
There is something that God has intended before you leave the world.
Kabla hujatoka duniani, kuna watu wanatakiwa wakione.
There are people that are meant to see it.
Kabla hujatoka duniani, kuna watu wanatakiwa wafaidike na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Before you leave the world, there are people meant to be whatever that is put in you.
Na ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yako hautakufa kabla hujakifanyia kazi.
And I pray to you in Jesus' name. God has put in you. Before completing it.
Hautaondoka kabla hujakifanyia kazi.
You shall not leave before working on it.
Mbeba maono hafi mpaka maono yale yatimie. Aliyebebeshwa kusudi hafi mpaka kusudi litimie.
The one who has carried the purpose until when the purpose is If you understand, say amen.
Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina.
Understand, say amen.
Ngoja niseme kitu kimoja.
Let me say one thing.
Watu wengi wametafsiri huduma kama huduma tano: uinjilisti, unabii, utume.
A lot of people take it as a different way. Evangelism, maybe.
Yeah, this is just like prophets, evangelists, teachers, pastors, and even those apostles.
Yes.
Wametafsiri katika namna hiyo
So they interpret it in different that the word,
kwamba hizo ndio huduma, lakini kuna zaidi ya hapo, kuna zaidi ya hizo tano ambazo Mungu ameweka ndani ya watu, ambazo lengo ni lile lile, kuweza kujenga ufalme.
but there is more to that. There is more to those five that God has created in people. That the purpose is to create the heaven, the kingship
Ufalme unatakiwa kuenezwa, unatakiwa kusambazwa, unatakiwa kwende mbali.
that is meant to be declared, that is meant to be widened, that is meant to be explored.
Kama mnakumbuka, kama umesoma historia, moja ya mbinu ilikuwa inatumika ni divide and rule.
If you remember, if you have studied in history, one of the ways of God is the divide.
Ili mtu akutawale,
If someone wants to surround you, they need to own you.
anakutawanya, ile jamii anaitawanya, alafu baadaye anaitawala.
The society is ruled, but then they rule over it.
Sasa Mungu anataka dunia itawaliwe na itawaliwe na yeye.
Then God uses the world, then he wants it to own.
Mbinu anayoitumia ni divide and rule,
He wants to rule it over. The denying of the spirit
ni kuwagawanya ili aweze kutawala.
is to divide them so that he can rule over them.
Sasa hataki tu wanaotawala wale wanakaa madhabahuni.
Only the ones who rule, they sit at the
Kuna watu wanatakiwa kuingia Ikulu, kuna watu wanatakiwa kuingia kwenye masoko ya biashara, kuna watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye siasa, kuna watu ambao wanatakiwa waweze kuingia kwenye maofisi makubwa.
ones who are meant to reach to the business, the ones meant to enter politics, the ones meant to be in office.
Wakifika kule, ufalme wa Mungu uonekane, ufalme wa Mungu uwe pale.
When they reach there, the kingdom of God is declared. The kingdom of God is in.
Anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
He said, for the kingship of God is near.
Maana yake ufalme wa Mungu unataka kuingia kila mahali, na unaingia mahali ambapo tayari kuna mtu ameupeleka, na ndio wewe unatakiwa kwenda kuupeleka, ndio wewe unatakiwa kwenda kuupeleka.
That means the kingdom of God is meant to reach everywhere. And it reaches in the place already there is someone else there. And that is meant to be you.
Nikawa ninamwangalia Yusufu, ninamuona Yusufu hakuwa pasta, hakuwa mtume, hakuwa nabii, hakuwa mwinjilisti.
I looked at Joseph. Then I realized Joseph, he wasn't a pastor. He wasn't a prophet. He wasn't a prophet. He wasn't an evangelist.
Lakini Yusufu akaingia Misri, alafu Farao akauliza jambo moja, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu?
But Joseph, he entered in mystery. Then Pharaoh was asked one question. Where shall we get the person with the spirit of God like him?
Ufalme wa Mungu ukathibitika ndani ya taifa la Misri.
The kingdom of God was put down in the Egypt.
Kwa Yusufu.
Because of Joseph.
Yusufu mwana uchumi.
Joseph
Yusufu alikuwa mwana uchumi.
was an economist.
Yusufu alikuwa mwana uchumi.
Joseph was an economist.
Maana baada ya kuona kuna njaa inakuja, akakaa chini, akatoa mapendekezo ya kwamba tufanye calculation, kama njaa itatokea dunia nzima, tunakaa chini, tunafanya calculation ya kwamba miaka ya shibe
So after seeing, he sat down, he gave suggestions that when we do calculation, if hunger does come on, we shall sit down, we shall make calculations that in times of destruction,
yenye chakula cha kutosha, hicho kipindi tutawekeza sana, tutakusanya chakula cha kutosha ili miaka mingine 7 kile chakula kikatoshe.
that time we shall save up, we shall save enough so that coming years, 7 years, that food shall be enough.
Inamtaka mtu mwenye akili nyingi sana kukalkuleti chakula cha miaka 7 ya njaa, na hiyo njaa bado haijatokea.
Someone with a lot of IQ to calculate food is meant to be used the 7 years. That hunger hasn't then it is the risk taker.
Manake yeye ni risk taker, anachukua riski ya kutokea kutafsiri ndoto na kuiona katika uhalisia na kukitenga chakula kwa bajeti kubwa ambacho kitakuwa cha miaka 7.
They take the risk of the dream putting it into reality, implementing it into a big budget that is meant to be used for 7 years.
Huyu ni mwanauchumi bora sana.
That is an economist that is the best.
Kuna mtu ambaye ananielewa?
Is there someone understanding?
Na njaa inatokea na chakula kinatosha, wanayalisha mpaka mataifa ya nje,
When hunger comes, food is enough. They even feed the other nation.
na chakula kinatosha miaka 7.
The food is satisfactory for 7 years.
Hakuna watu waliolalamika njaa ndani ya taifa la Misri.
There are no people who in the nation of Israel.
Unajua kwa nini? Mungu alipotuumba, Mungu anataka tuishi kwa amani.
When God created us, God wants us to live in peace.
Unasema ninaongea kitu gani?
You ask yourself what I'm talking about.
Mungu alipoiumba dunia,
When God created the world,
wengine alikuumba kwa kawaida sana,
maybe He created it in a very normal way, but there is one area that is called,
lakini kuna eneo moja linaitwa Eden. Aliliwekea maua, akaliwekea matunda, mazingira yalikuwa ya kuvutia,
He created it with flowers, and He put a lot of, the environment was beautiful.
eneo ambalo alimchoshi Adamu
In the area where He put Adam, then He put Hawa.
wala alimchoshi Hawa. Kumbe Mungu anataka watu waishi kwa amani.
Then God wanted people to live in peace.
Hilo ndio lengo la Mungu.
If it is the purpose of God, that He was able to put them anywhere.
Angeweza kumweka mahali popote. Ndio maana alipotenda dhambi Adamu, akamfukuza mahali pazuri, akampeleka mahali pa kutaabika.
That is why when Adam made, he led him out to the good place and put them in his place to
Sasa Mungu ametuita mimi na wewe ili tuwafanye watu wafurahi, ili tuwape watu kicheko, ili tuwatengenezee watu mazingira mazuri.
Then God calls me in to make people in peace, for us to give them a smile, for us to make a very good environment.
Unapokuwa mwanasiasa, Mungu amekuandaa uwafanye watu wacheke, sio waumize watu.
When you are a politician, God has to make people smile, not to
Anapokufanya mfanya biashara, anataka uwasaidie watu, watu wafurahi, watu waishi vizuri, watu wafurahie maisha.
When he makes you a business, he wants you to help people, the people to smile, the people to live in peace, the people to be happy.
Hilo ndio lengo la Mungu.
That is the purpose of God.
Kama anaelewa, punga mkono.
If you understand, you raise your hand.
Wanapomuona nabii
When they see you as a prophet that is being called by Lord, it's not because of cursing them,
ambaye ameitwa na Mungu, sio kwa ajili ya kuwalaani watu, ila watu wakimkosea Mungu anaenda kuwaonya ili warudi waishi maisha mazuri, ili Mungu asiwapige.
but when they curse the Lord, he goes and warns them so they can abide to his good life, so God doesn't hit them back.
Wanapomwona mwinjilisti anahubiri habari njema, lengo watu waishi vizuri, sio watu waumizane, sio watu waibiane, sio watu wafanye uzinzi.
When they see an evangelist preaching the good news of the Lord, the purpose for them to live and not for them to hurt and not to steal from them, and not to do it.
Maana wasipofanya uzinzi wataishi vizuri, hakutakuwa na magonjwa ya zinaa, hakutakuwa na taabu, hakutakuwa na ndoa kuvunjika, kwa sababu mwinjilisti anapohubiri bado anatimiza kusudi la Mungu ili watu waishi vizuri.
If they don't do it, they shall live in peace. We shall not have STD. We shall not have trouble. We shall not have broken marriage. Because an evangelist is meant to prophesy. They always the purpose of God for them to live in peace.
Kumbe tunayaona malengo ya Mungu.
So we see the purpose of the Lord.
Mungu anataka watu waishi vizuri.
God wants us to live in peace.
Kuna mtu ambaye ananielewa?
Is there someone understanding?
Unapomwona mtu anabeba huduma ya uponyaji ili kuwatoa watu kwenye taabu,
When you see an individual who carries out the purpose of relieving people from peace, he brings them into peace.
anawaleta kwenye amani, anawatoa kwenye taabu ya magonjwa ili wawe na amani.
He moves them from so they can live in
Na wale watu walioandaliwa, na wale watu walioandaliwa vizuri, wale watu waliochaguliwa, ninawaona wamekaa hapa.
And when the people were prepared, and those people who were well prepared, and those people that are chosen, I see them sitting here.
Wamekaa hapa kwa ajili ya kwenda kusaidia watu wengi.
They are helping people.
Wamekaa hapa kwa ajili ya kwenda kuwafurahisha wengine.
They are soothing people.
Wamekaa hapa kwa ajili ya kwenda kuwafanya wengine wawe na kicheko.
They are meant to give us
Wale waliohuzunika wasiwe na huzuni tena.
those that are in sorrow,
Wale waliofungwa wawe huru tena.
those shall be delivered.
Wale walioonewa wasionewe tena.
Those that have been convicted shall be out.
Hayo ndiyo maneno ya Mungu.
That is the word.
Na Mungu ameniweka kwa ajili yako
Then God put us for you, so you can be created.
ili uweze kutengenezwa. Hapo upo kwenye darasa ili uweze kutengenezwa, ili uweze kuwasaidia wengine.
You are in a class, so you can be prepared, and you can help the others.
Ukiwa mfanyabiashara uwasaidie wengine.
And when you're a businessman, you help the others.
Ukiwa mwanasiasa uwasaidie wengine.
When you're a politician, you help the others.
Ukiwa mwalimu wa neno la Mungu uwasaidie wengine.
When you're a teacher of God, you help the others.
Ukiwa mwanauchumi uwasaidie wengine.
When you're an economist, you help the other people.
Hilo ndio neno la Mungu.
That is the purpose of God.
Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri.
There is someone understanding.
Anasema katika Yeremia 1:5, anasema ya kwamba kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka ndani ya tumbo la mama yako nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa.
He says in Jeremiah chapter 1, he says
Hilo ni neno la Mungu.
that is the word of God.
Amewaweka watu.
He has put people.
Yeremia amewekwa kuwa nabii wa mataifa
Jeremiah is put to be a prophet before he was created.
kabla hajazaliwa. Kusudi lako lilishaamuliwa na Mungu.
Your purpose is already prepared.
Kusudi lako lilishaamuliwa na Mungu.
Your purpose is already prepared.
Nasema kusudi lako lilishaamuliwa na Mungu.
Your purpose is already created by God.
Na kusudi lako ni jema.
And your purpose is good.
Hakuna aliyeumbiwa mabaya.
There is no one created in bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa
Now,
nisikilize vizuri.
listen carefully.
Wakati Mungu anakuumba,
When God was creating you, there are people He put
kuna watu walioweka wawe wanatawala kimataifa.
so they can rule over the nation.
Walipoumbiwa lile kusudi
When they have created that purpose in them,
ndani yao, Mungu ameweka mataifa ya kwamba hawa watu wanatakiwa kuyafikia mataifa, sauti zao ziyafikie mataifa.
God put nations that those people are meant to reach out to the nations. Their voices, they reach out to the nations.
Na wengine mko hapa, Mungu ameweka hicho kitu ndani ya kwamba mnatakiwa kuyafikia mataifa.
And there are other people here, God has put that in them. They are meant to reach the nations.
Wale waliopewa huduma ya Injili wayafikie mataifa.
The ones who are given evangelism to reach out to the people.
Wale waliopewa huduma ya kinabii wayafikie mataifa.
The ones meant to prophesy are meant to reach out to the people.
Wale waliopewa biashara wayafikie mataifa.
The ones meant to be business are meant to reach out to the nations.
Wale waliopewa uongozi wayafikie mataifa.
The ones given leadership to reach out to the nations.
Wale waliopewa kuwa watu wa siasa wayafikie mataifa.
The ones who are meant to be leaders to reach out to the nation.
Inawezekana watu walioacha historia kama akina Nelson Mandela, watu walioacha historia kama akina Mwalimu Julius Nyerere, watu walioacha historia kama akina Sokoine, watu wakubwa.
It is possible. The people who left history, like Nelson Mandela, the people who left like Julius Kambarage Nyerere, like the people who left history, like Sokoine, the people who are big enough.
Watu wengi hawajaelewa, wanaamini kwamba watu waliopewa kusudi ni waliookoka peke yao.
They believe that the people who have the purpose are very small.
Sio kweli. Wakati ambao
In the period that Moses
Musa anatakiwa kulikomboa taifa la Israeli likiwa ndani ya Misri,
was meant to save the nation of Israel when it was in Egypt,
Musa alizaliwa kipindi ambacho watoto wanachinjwa,
Moses was born in the period when children were slaughtered.
walikuwa wanachinjwa.
They were being slaughtered.
Lakini Musa anakuja kutunzwa ndani ya nyumba ya Farao.
But Moses comes out to be in the house of Pharaoh.
Maana yake Farao wakati anazaliwa, Mungu anapomleta alijua Musa atazaliwa na atalelewa ndani ya nyumba ya Farao.
That means Pharaoh, when he was created, God, when he brings him, he knew that Moses shall be put in Pharaoh's house.
Maana kusudi la Farao lilikuwa ni kumlea Musa, na Musa ni mtoto wa Mungu, na Farao anaabudu miungu.
Then the was to care. Then Moses was for and Pharaoh was under the gods.
Anapokuambia nitakupa hazina za gizani,
When he tells you, he give you the inner resources
zingine hazipo kwa watu waliookoka, maana sisi ni watu wa nuru.
that aren't even For us, we are
Lakini unaposema hazina za gizani, kuna hazina zimefichwa kwenye mikono ya watu wasiomjua Mungu, lakini Mungu anakupa wewe, lakini Mungu anakupa wewe.
When it says resources that in the hands of but God gives you. God gives you.
Kwa hiyo akitokea mtu ambaye hajaokoka anataka kukusponsor
So when someone comes that is not delivered and he wants to sponsor you
kifedha au connection, usikatae, maana aliumbwa na Mungu ili akupeleke mahali fulani, hata kama hajaokoka.
in economy, in your connection, do not refuse. For there is someone that can reach out even though he is not delivered.
Kuna mtu ananielewa? Ukisoma kitabu cha Daniel, sitawatajia, mtasoma wenyewe.
When you study in Daniel, you reach out yourselves.
Tunamuona mfalme mmoja akiwa ameota ndoto, akaona sanamu kubwa, akaiona sanamu yote.
You see, one king, when he was dreaming, he saw a very big statue. A very big statue.
Baadaye unabii ukafasiriwa.
Later, the prophecy was being interpreted.
Baada ya kufasiriwa, tunakuja kuona mfalme ambaye hajaokoka aliyaona mataifa kuanzia wakati anaokoka, wakati anaota, wakati yeye anatawala mpaka mwisho wa dunia, wakati umilele unakwenda kuanza.
When it was interpreted, we come to realize that the king that was not delivered, he saw a lot of nations. Starting from the period was delivered, when he was starting to rule, up to the end of the world, when there was eternity.
Aliyekuwa ameona hayo maono hakuwa Danieli, alikuwa mpagani.
When he was there to see the dreams, it wasn't Daniel, it was a pagan.
Lakini hayo maono yameandikwa kwenye Biblia na yanatimia, ila aliyeonyeshwa alikuwa mpagani.
But those dreams are written in the Bible and they are being interpreted. But the one who saw it was a pagan.
Wakati Mungu anamuumba, alijua siku moja atayapitisha hayo maono ndani ya huyo mfalme ambaye ni mfalme wa Babeli.
When God was creating him, he knew that one day he will reach out to those dreams inside the kings, who is the king of Babylon.
Ni kweli anaabudu miungu, lakini amebebeshwa kusudi la Bwana.
Then he goes to Then he carried the purpose of God.
Maanake kuna watu hawajaokoka, lakini wana kusudi la Bwana ndani yao.
That means there are people who are not they have the purpose of God.
Usiogope kushirikiana nao, maana lengo ni kuwapa watu amani, na Mungu anataka watu wapate amani.
Do not reach because the purpose is to give them peace. And people, God wants them to have peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna watu wananielewa,
There are people who have been prophesied.
alafu kuna watu ambao wametengenezwa na Mungu,
And there are people created by God.
wao wanatawala katika level ya kitaifa.
For them, they rule at the level of the nation.
Hata wakipambana namna gani, Mungu hajawaumba waende kimataifa,
Even if they fight enough, God has not created to go out to the nations.
amewaumba wakae kwenye eneo la taifa.
God has created them to live within the nation.
Kwenye vinywa vyao wamebebeshwa neno la taifa,
In their mouths, they have carried the word of the nation.
kwenye vinywa vyao wamebebeshwa biashara za kitaifa,
In their mouths, they have carried businesses of the nation.
kwenye maisha yao wamebebeshwa uchumi wa taifa.
In their lives, carried the economy of the nation.
Ndio maana utakuta kuna watu hata akijaribu kupeleka vitu vyake abroad
That is why there are people, even if they try enough to reach out, they are unable.
anashindwa, hasikiki nje, ila anasikika ndani ya taifa.
They aren't heard outside, but they are heard within the nation.
Lakini kuna watu kama akina Benny Hinn, hakuna taifa ambalo wamekanyaga na hilo taifa lisitikisike, na watu watahama kutoka kwenye mataifa mbalimbali watamfuata.
But there are people, when they reach out, there is no nation and that nation doesn't speak. And the people will shift from many nations, they shall follow him.
Lakini kuna mtu ni mhubiri mzuri, anakubalika Tanzania, akienda Kenya mkutano wake wa kawaida, kumbe ameumbwa kwenye level ya kitaifa.
But there is a person who is just a prophet. He is being accepted in Tanzania. When he goes to Kenya, that's how he was created, to the level of the nation.
Kuna mtu ambaye ananielewa?
There is someone understand?
Alafu kuna watu wamewekwa kimikoa.
There are people who are put in the regions.
Ninapoongea kwa habari ya kimikoa, anaweza akawa sauti yake inasikika mkoa zaidi ya mmoja, lakini haifiki kwenye taifa.
When I talk about regions, it could be someone from more than one region, but isn't heard into the nation.
Hawa watu makusudi yao ni makusudi ya kikanda,
Those people, their purpose is to reach out to the regions.
wanatakiwa wafikie kanda fulani.
They are meant to reach out to the regions.
Wengine wanasikika nyanda za juu kusini Mbeya, kuna wengine wanasikika kaskazini sana, kuna wengine wanasikika kanda ya kati sana, kuna wengine wanasikika magharibi sana, kwa sababu ndivyo Mungu alivyowaumba.
They are only heard in the regions of the north. Others are heard in the north. Others are in the middle. Others are heard in the east. Then, so the reason, that's how God created them.
Sauti zao hazipelekwi kwenye taifa,
Their voices, they are not meant to reach the nation.
lakini kuna watu wamewekwa kwenye wilaya,
But there are people, they are meant to put in districts, others in regions, others in villages.
wengine mkoa, wengine ni kijiji. Kusudi la Mungu kwa kila mtu ni kubwa.
The purpose of God to everyone is big.
Hakuna ambaye anaweza akajivunia kwamba yeye ni mkubwa kuliko mtu mwingine.
There isn't anyone who is able to be proud that is big enough than the
eti kwa sababu anatawala taifa.
just because they encounter the whole nation.
Kuna mtu anayetawala kijiji lakini ni mkubwa.
There is someone who encounters a village, but is big enough.
Kwa Mungu kinachomata sana ni kuitimiza kusudi.
To God, what matters the most is to reach to the intended purpose.
Kwa Mungu kinachomata sana ni kuitimiza kusudi, sio upana ambao sauti yako inasikika, sio umbali ambao jina lako linasikika, lakini ni kulitimiza kusudi.
For God, what matters the most is to reach out the intended purpose and not the words that your voice reaches out, not the far, not the distance that your word is heard, but to be done in the intended purpose.
Hicho ndio kitu ambacho Mungu anakiangalia.
That's what God wants.
Kuna wengine wanatamani kwenda kitaifa, lakini Mungu amewaweka kwenye vijiji.
There are other people that really reach to reach the nation, but God has put them down in villages.
Hata wakijaribu kupambana
Even when they try to fight, that they reach out to the nations, they are still unable, because God has wanted them
kwamba waende kwenye level ya kitaifa, hawawezi kwenda, kwa sababu Mungu amewataka watawale katika kijiji.
to reach out to the villages.
Kwani ni wangapi wamefungua akaunti za YouTube na ni makanisa makubwa kwenye maeneo yao, lakini hawasikiki kwenye taifa?
How many people have accounts in YouTube? And they're big in their areas. They aren't hard towards the nation.
Utakuja kujua kwamba ni kusudi la Mungu.
You come to realize that it is the purpose of God.
Kuna mtu ambaye ananielewa.
There is someone understanding.
Kwa unakuja kujua kwamba lengo la Mungu kutimiza kusudi.
So you come to realize the intended purpose of God is to reach out to the purpose.
Hilo ndio lengo la Mungu.
That is the purpose of God.
Na ninakuombea kwa jina la Yesu, unaenda kulitimiza kusudi lako.
And I pray unto you in Jesus' name that you shall reach out to your intended purpose.
Unaenda kulitimiza kusudi lako.
You shall reach out to your intended purpose.
Kusudi lako halitapotea.
Your purpose shall not fail.
Kusudi lako halitaharibiwa.
Your purpose shall not be destroyed.
Kusudi lako halitashushwa chini.
Your purpose shall not bow down.
Bwana atasimama na wewe kama alivyosimama na Musa.
The Lord will stand with you. That's how he will stand with Moses.
Anaambiwa Joshua, kuwa na moyo wa ushujaa, kama nilivyoenda na Musa ndivyo nitakavyoenda na wewe, na kama alivyoenda na Musa ndivyo atakavyoenda na wewe.
He told Joshua, be with the heart just as how that's how I'll go with you. As he went with Moses, that's how he will align with you.
Mwanamke jipe moyo mkuu, mwanaume jipe moyo mkuu, alitimize kusudi la Bwana.
Give yourself heart. Give yourself heart. And you fulfill your intended purpose.
Mungu anaandaa watu hata katika mazingira yasiyotarajiwa, alafu anawaokoa.
God prepares people, even in the very difficult environments. Then He saves them.
Kwa Mungu akaanza kunifundisha
So God started teaching me
kwamba unakumbuka nimekupa talanta
that remember I gave you a talent
ambayo hujawahi kuiombea, hujawahi kuitafuta kwenye maombi, lakini nimekupa.
that you never asked for. You have never asked for it in prayer, but then I gave it to you.
Leo hii unaniomba nikupeleke viwango vingine.
Today you pray to me, I take you to higher levels.
Ninachokwambia, kaa kwanza kwenye kile nilichokupa, kwa sababu katika kile kitabu akanionyesha kitu kwamba yule mfalme baada ya kugawa zile talanta akaondoka, baadaye akarudi.
What I ask of you, sit on to what I gave you. Because in the word, he showed me that the king, after giving out the talents, he left and later returned.
Alipokuta wengine wamezaa faida,
He found others giving out.
akawaongezea talanta zingine.
He gave them more talents.
Mungu akaniambia, ninapokupa kitu ninakupima, kwa sababu huwa ninarudi kuja kuangalia matunda ambayo matunda ya kile ambacho nimekupa.
God told me, when I give you something, I measure you, because I come back and look out, I give out. And the fruits that what I gave you,
Nikiona matunda yanaridhisha kama vile ambavyo nimekupa, na kuhamisha kiwango.
I saw the fruits, just as how I gave you, and I reached out to them.
Kwa Mungu akanionyesha ya kwamba lazima nikomae kwenye eneo ambalo nipo ili anipeleke hatua nyingine.
So God showed me that I must reach out to the place that I am. So he will take me to the next level.
Maana yake natakiwa kuwa mwaminifu katika hatua ndogo ili anipeleke hatua kubwa.
That means when I'm faithful in the step that he shall take me to the higher level.
Hilo ni fundisho la kwako pia, likusaidie kwa jina la Yesu.
That is the lesson it shall help you in Jesus' name.
Nikuonyeshe alichonifundisha leo.
Let me show you what he taught me today.
Wakati ambapo Musa
When Moses
anatakiwa kwenda kutumiwa na Mungu,
was meant to be used by God,
unajua kilichotokea ni nini?
you know what reached out?
Alipofika miaka 40
When he reached 40 years,
akaanza kusikia ndani yake
he started having an inner hearing to help his friends.
kuwasaidia ndugu zake. Anajisikia tu ndani kuwasaidia ndugu zake.
He just had it inside to help his young ones.
Siku ya kwanza akakuta Misri pamoja na Mwebrania
The first day, he found out Egypt and
Wanapigana.
They are fighting one another.
Akampiga Misri akamuua, akawa amemsaidia Mwebrania.
He beat the Egyptian and killed and helped the Hebrew.
Kwa hiyo akaanza kufanya shughuli ya ukombozi kwa sababu alianza kusikia ndani.
So he started using deliverance because he had an inner hearing.
Siku nyingine akakuta Waebrania wanabishana,
The second day, he found the Hebrews.
akataka kwenda kuamua ugomvi.
He wanted to go and solve.
Yule Mwebrania akamwambia, ni nani aliyekuweka kuwa mkombozi wetu?
The Hebrews told him, "Who told you to be our deliverer?
Unataka kutufanyia kama ulivyompiga yule Misri na kumuua?
You want to do to us like you did to that Egyptian?"
Musa akajua kumbe imejulikana, akakimbia kumkimbia Farao.
Moses realized. Then he ran to go to Pharaoh.
Kilichokuwa kinamsukuma ndani ni kwamba Waebrania waweze kuishi vizuri.
What was inner that the Hebrews, so they can live in peace.
Kwa hiyo shughuli ya ukombozi haikuanza mara ya pili, ilianza mara ya kwanza.
So the deliverance was not on the second time, it started at first.
Unakuja kuona anapofika miaka 80 akiwa
You come to realize when he reaches 80 years, when he was,
anachunga, anaona kijiti
he found the people.
kinawaka moto hakiteketei. Unaweza ukatumia msamiati wa tree on tree. Anaona kijiti kinawaka na hakiteketei. Na nitakuonyesha kitu.
I come to show you.
Baada ya pale
After then,
akasema, nitageuka nione
he said, "I shall turn back and look unto the surprise behind me."
haya maajabu ninayoyaona. Sasa baada ya kugeuka, Mungu akasema, kwa sababu amegeuka,
Then, after turning back, God said, "Because he has turned back, then I shall speak to him."
basi nitaongea naye. Akaanza kuongea naye baada ya Musa kugeuka.
He started speaking to him after Moses turning back.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Mungu anapokuonyesha kusudi lako, anapotaka ujue kusudi lako, anakutengenezea passion, anakuwekea hamu,
When God shows you your purpose, when he wants you to know your purpose, he's creating you a passion, he's creating you desire, the inner desire,
hamu ya ndani. Ile hamu alionayo Mungu anaiweka ndani yako.
that desire that God has, he puts it in you.
Unaanza kufeel kama anavyofeel Mungu, unaanza kuhisi kama anavyohisi Mungu.
Then you start feeling the same way.
Anza kutembea na hiyo shauku ya Mungu kwanza, alafu sauti ya Mungu itakuja baadaye.
Start the desire of God, and then the voice of the Lord will come later.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Anza kuitumikia hiyo shauku unayosikia ndani yako.
Start accomplishing the inner desire.
Wengine wanakuona kama siasa ni mchezo mchafu,
Other people see politics as a dirty game.
wewe unaona siasa ni mchezo mzuri na unaingia ndani yake.
Politics is a very nice game.
Wakati wengine wanapoona viongozi ni wabaya, wanasema mimi nasikia kuwa kiongozi na nitabadilisha hali ya hewa.
A lot of leaders are bad. They hear the inner desire of leadership.
Wanaposema kwamba saizi wainjilisti wenye moto hawapo, wanasema mimi ni mwinjilisti wa moto na naanza kutumia sasa.
When they say evangelists are they say I am an evangelist.
Kuna kitu unasikia ndani yako, anza nacho.
There is an inner desire. Start with it.
Je, inawezekana mtu kumtumikia Mungu asiyemjua
Then, is it possible for a person to love God, for him doesn't know,
au asiyemsikia?
for someone who doesn't even hear?
Ndiyo, inawezekana na hakuna dhambi.
Yes, it is possible. And there is no sin.
Nikuonyeshe jambo moja.
Let me show you one thing.
Unamkumbuka Samueli?
Do you remember Samuel?
Wakati Hana amelia,
When Hannah was crying out, God gave her a child.
Mungu akampa mtoto na mtoto akawekwa kwenye madhabahu.
And the child was put on an altar.
Samueli akaanza kumtumikia Mungu,
And he started working on God.
akamtumikia Mungu.
He started working on God.
Siku za mbeleni
The front days,
Mungu akaanza kumuita Samueli.
God started calling out Samuel.
Samueli akadhani Eli anamuita,
Samuel thought maybe Eli was calling him.
akawa anaenda kwa Eli.
So he approached Eli.
Kumbe Eli hajamuita Samueli
Then Eli didn't have the call.
mpaka wakati ambapo Eli anamwambia Samueli, huyo ni Mungu anayekuita.
And then later, Eli told Samuel, that is God calling out to you.
Kwa hiyo Samueli alikuwa anamtumikia Mungu kwenye madhabahu, hajawahi kusikia sauti ya Mungu, na Mungu alikubali.
So Samuel was working on God at the altar. He has never heard the voice of the Lord. And God accepted him.
Kuna mtu ambaye ananielewa?
There is someone understanding?
Usiogope kwa sababu hujaisikia sauti ya Mungu.
Do not be delivered because I haven't heard the voice of the Lord.
Kuna kitu unakisikia ndani yako.
There is an inner desire in you.
Anza nacho, anza nacho, anza nacho.
Start with it. Start with it. Start with it.
Wakati ambapo nimefanya ibada ya kwanza
In the period when you do the first
ya wahudumu kama hivi, nilikuwa nasikia msukumo wa ndani.
of preaching out to people, I started having an inner desire.
Lakini siku moja usiku tukiwa kwenye mkesha,
But one day at night, when we were preaching,
mnakumbuka ulikuwa ni mkesha wa Campus Camp. Ule mkesha ikiwa katikati na sasa tulikuwa tunaabudu,
when it was in the middle of preaching,
nikaanza kusikia Mungu ananisemesha.
I started hearing God saying, God started speaking, saying to me that I have chosen you to raise people,
Mungu akaanza kuongea, ananiambia ya kwamba nimekuchagua uniinulie watu, uniinulie watu ambao watawavuta wengi waje kunifanyia ibada.
that you shall attract, they shall come and do.
Na hicho ninakikumbuka mpaka leo.
And that is what I remember till today.
Hakuongea na mimi nilipofanya ibada ya kwanza,
He didn't speak to me when I did the first one.
akaja kuongea na mimi nilipoamua kwamba naenda kufanya ibada ya pili.
He spoke to me when I did the second gathering.
Akazungumza, sio kwa sauti ya nje, kwa sauti ya ndani.
He spoke. Not because of the outer hearing, in the inner hearing.
Kuna kitu watu huwa wanakichanganya
There are people who mix up
na wanashindwa kuelewa kuhusu sauti ya Mungu.
and they fail to realize about the voice of the Lord.
Naombeni niwaambie ukweli, kuna viwango vya kuielewa sauti ya Mungu.
Let me tell you honestly, there are levels of understanding God's voice.
Usiogope unapoanza alafu usikie.
Do not be scared when you start.
Wakati unapoendelea kusogea mbele, unaanza kuijua sauti ya Mungu nini.
When you go on, you start realizing the voice of God.
Ukisikia sauti kwa mwanzoni,
When you have the inner hearing at first,
ili ujue ni ya Mungu au ya shetani,
so you can know it is God's or Satan, refuse it first,
ikatae kwanza, alafu subiri matokeo.
and then wait for the results.
Ukiona kuna matokeo ambayo yametokea tofauti, manake ungefanya
When you see different results that if you do,
ungefaidika, na ulipoikataa ile sauti ukajikuta kuna hasara umepata, basi ilikuwa sauti ya Mungu.
you will be benefited. And when you didn't, you find yourself having a loss. Then it is God's voice.
Utaanza kujua kwamba kumbe Mungu anaongea namna hii.
You start realizing that God can speak this way.
Hapa nilipo naendelea kujifunza kuisikia sauti ya Mungu.
In this place, I continue to learn to hear the voice of the Lord.
Sio kwamba naijua hivyo.
Not because I know it that much.
Kuna wakati na mimi nimemzingua Mungu.
And there is a time I feel God.
Kuna wakati aliongea
There is a time He speaks,
na nikasema hii akili yangu, alafu ikanikuta,
and I said it's my mind. And then it reached out to me.
nikawa najifunza kumbe huyu ni Mungu anaongea.
So I taught myself how God speaks.
Ninakuombea katika jina la Yesu, uendelee kuijua sauti ya Mungu, uendelee kuielewa sauti ya Mungu na uweze kuifanyia kazi sauti ya Mungu.
I pray for you in Jesus' name that God stays out the voice of God, that you understand the voice of God, that you be able to do it accordingly.
Nataka nielekee mwishoni
I want to finish up so I can have enough time to pray.
ili tuweze kwenda kuomba, na ninapoenda kumaliza, kuna kitu cha maana sana ambacho nataka ukione.
And when I finish up, there is something very important that I'd want you to see.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
In the Acts chapter 2, the first verse up to the 17.
Nataka nikusomee mstari mmoja tu.
I want to read out you one verse.
Mstari wa 14.
The 14th verse.
Biblia imeandikwa hivi: lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu.
The Bible says,
Sivyo mnavyodhani kwamba watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Narudia mstari wa 16.
I repeat the 14th verse.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Ila siku ya Pentekoste
The day of Pentecost,
ilipokuwa imefika, walikuwepo watu 120.
when it reached, there were people 120.
Kwenye ule ukumbi wakiwa wanaomba,
In that gathering, when they were praying, then suddenly a hard storm came.
ghafla upepo ukaja ukaijaza nyumba.
It came up to the gathering.
Alafu kitu kingine kikatokea, ndimi za moto, flames of fire, flames of fire zikawa juu ya kila mmoja,
And another thing happened. The flakes of fire, the flames of fire came up to everyone.
wakaanza kunena
They started prophesying.
kwa lugha
They started prophesying
wasizozijua,
that they didn't know.
lakini zinajulikana.
Then it was known.
Wakaanza kunena kwa lugha
They started speaking in tongues
wasizozijua na wamewezeshwa na Roho Mtakatifu,
that they didn't know. They are able to speak in the Spirit.
lakini lugha hizo zinajulikana.
And those languages, they were known.
Kuna kitu, there is something I feel, kuna kitu ambacho nakiona hapa ambacho nadhani kuna mtu bado hajakiona.
See that someone hasn't seen.
Roho ile ile inayokusaidia kufanya itawasaidia kuelewa.
The same Spirit that helps you to do, it will help people to understand.
Ile roho iliyowasaidia kunena kwa lugha ndio iliyowasaidia wale watu wa nje kuelewa.
The same Spirit the people to understand.
Maana haiwezekani kusikia ikiwa watu 120 wananena.
For it is impossible when 120 people speak.
Maanake roho ilisimama iliyokuwa inawasaidia wale kunena, ikawasaidia wanaosikiliza kuelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Then the Spirit and it helped them to to listen and put in them.
Bwana atakiwezesha, kitaonekana cha kawaida, lakini kuna roho Bwana nyuma yake, na ile roho ya Bwana iliyo nyuma yake inayokuwezesha kufanya itawawezesha kukuelewa.
The Lord will make it seem, but there is the Spirit of will lead you. It shall be done to be understood.
Watakuelewa hata kama hawataki kukuelewa, maana kilichokuwezesha kufanya ndicho kitakachowawezesha kuelewa.
They shall understand you. For what made you do it shall make them understand.
Kile kilichokuwezesha kufanya kitawaelewesha na wao.
The one thing that helped you to do it, it will help you understand.
Nilikuwa ninakuwa surprised, inawezekanaje watu 120 wakiwa wananena kwa pamoja na watu walio nje, kila mtu akasikia lugha yake?
I was just being surprised. How is it possible 120 when they speak in tongues together and the other people outside, everyone understands their language?
Haya ni maajabu, haya ni maajabu.
That is a surprise. That is a surprise.
Unaweza usielewe vizuri unachokifanya, lakini wale wanaokusikia wanaelewa unachokifanya.
You may not understand to you understand what you
Unaweza usiwe na uhakika na unachokisema, lakini kile unachokisema kinaeleweka na wanaokusikiliza.
do. What you say is understood.
Unaweza kufanya biashara ambayo hauna uhakika kwamba ni kweli Mungu amekulipia, lakini wale wanaonunua bidhaa zako watasema hakika mtu huyu amefanyika kuwa msaada, maana watakuelewa.
You do a business you are not sure whether God has people who are for they shall understand you.
Anayekuwezesha kufanya ndiye atakayewawezesha wao kusikia.
For one who makes you accomplish it is the one that will help the others to do.
Hata kama hawataki kukusikia watakusikia.
Even though they don't want to hear you,
Narudia tena, hata kama hawataki kukusikia watakusikia.
they shall listen to you.
Hata kama wakijaribu kukuchafua, lakini utasikika.
Even though they try to dirty you,
Maana kuna mtu atanyanyuka atasema watu hao watakuwa wamekunywa pombe, wamelewa.
for they were drunk.
Maana kuna mtu aliinuka kuingia kuchafua, lakini bado walikuwa wanaelewa.
There is someone, but they still understood.
Hata kama watainuka watakao kuchafua, lakini kuna watu Mungu atawainua watakuelewa, na hawatazuia masikio yao kukusikia, hawatazuia miili yao kukufuata, watakufuata utakapoenda.
Even if they stand with you, there are people who will rise up. There are people with their use their they shall reach
Maana kile ambacho kilikuwa kinamsukuma Yohana kwenda jangwani ambapo hakuna watu, ndio kilichowasukuma watu kutoka kwenye miji yao wakamfuata Yohana jangwani.
for what was there that is what led them to leave to follow John.
Kile kilichomfanya Yohana asiende kutafuta watu mjini kikampeleka Yohana jangwani, ndio kile kile kilichowatoa watu mjini kwenda kumsikiliza Yohana jangwani.
The very same thing that led him into the same thing that led to reach out to him.
Haijalishi mazingira yoyote utakayokuwapo, lakini ikiwepo hii inayokuwezesha, ile nguvu inayokuwezesha kufanya, nakwambia mazingira yoyote unatoboa.
It doesn't matter the environment. The power that no environment,
Nakwambia ukiwa na uchumi wa aina yoyote unatoboa.
the economy,
Nakwambia ukiwa una China, wewe una China, unatoboa kwa jina la Yesu aliye hai.
you
Na ninamwombea mtu mmoja hapa, ile roho ya uwezesho ikujie juu yako, ile roho ya uwezesho ikujie juu yako, ile roho ya uwezesho ikujie juu yako, ile roho ya uwezesho ikujie juu yako.
pray spirit of accomplishment.
Ah! My God, my God. Ninamuona Petro wakati ambapo mtu kasema hawa wamelewa, anainuka Petro anasema, Hapana, watu hao hawajalewa, watu hao hawajalewa, watu hawa, hicho ambacho mnakiona ni kile ambacho kilikuwa kimetabiriwa na Yoeli, na hiki ndicho ambacho kinatokea.
I see Peter. The one they Yeah. That is
Wakati ambapo watu wanakusema vibaya, Mungu anainua watu watakaokutamkia mema.
when the people raises
Mungu atainua watu watakaonena mema.
raises people
Mungu atakuletea watu watakaonena mema. Bwana hatakuacha peke yako, kuna watu atawaleta kwa ajili yako.
people will be raised.
Ninakuombea Petro wako aje, nakuombea Petro wako aje, nakuombea Petro wako aje kwa jina la Yesu aliye hai.
Pray in Jesus' name.
Petro wako aje. Nasikia kumaliza, lakini Mungu anaambia kuna kitu hujagusa.
There is something.
Sikiliza, Petro anasema ili mnaloliona ndio lile lililonenwa na nabii Yoeli.
Listen. Peter said, what you see is what was being prophesied by the preacher Joel.
Hivi unajua mpaka unabii unakuja kutimia
You know, when the prophecy reached out, it took 18 years.
ilipita miaka 800. Miaka 800 toka Yoeli amesema, alafu inakuja kutimia huko baadaye.
It took 800 years. Since Joel said, and it was being fulfilled later.
Haijalishi unabii wako utachelewa kwa namna gani, lakini kwenye kilele cha hatima utafika.
Prophecy the
Haijalishi utakaa kwa muda gani, lakini kwenye kilele cha hatima utafika. Haijalishi muda utakaotumia, lakini kilele cha hatima yako nakwambia kinakuja, na ninanena kinakuja. Bwana yupo kwa ajili yako.
there for you.
Wakati ambao Mfalme Sauli, wakati ambao punda wa babake walipopotea, Sauli akaenda kutafuta wale punda.
In the period that Saul went to reach out.
Sijui kama unanielewa. Alipoenda kutafuta akakutana na Samueli.
When he went to find out, he found someone.
Kuna kitu, kuna mahali utaenda kukitafuta, na ukifikiri umetumwa kukitafuta hicho, kumbe unatakiwa kukutana na Samueli wako atakayekutia mafuta ya mfalme.
There is something was looking. When you think you then you're supposed to is meant to
Maana alienda kutafuta wale punda, lakini akakutana na Samueli aliyemtia mafuta ya mfalme.
find the oil of king.
Alipotiwa mafuta, lilikuwa lile, lilikuwa lile.
When he was given oil, it was that. It was that.
Samueli akaanza kumtabiria Sauli, akamwambia ukitoka hapa utaenda sehemu fulani, utawakuta wale punda.
Samuel started when you move out, you shall go somewhere. You shall reach the horses.
Nikwambia ile fedha unayoitafuta utaipata, na yale mafuta tayari umetiwa.
And the oil,
Kile unachokitafuta utakipata, na tayari mafuta umetiwa.
whatever oil you get,
Akiwa ameenda akaambiwa sasa utalikuta kundi la manabii wakiwa wanatabiri.
you will find the gathering that they are prophesying.
Ukilikuta hilo kundi, Roho Bwana atakujilia juu yako.
When you find that gathering,
Roho Bwana atakujilia juu yako.
the Spirit of the Lord
Alafu sio kwamba watakutabiria, utatabiri pamoja nao.
you shall prophesy with
Kinachobadilisha sio watu wanachokutabiria, kinachokubadilisha ni kile unachotabiri mwenyewe.
changes what you prophesy yourself.
Nikwambie, kutoka kwenye lile ili kuingia kwenye hili ni kile ambacho unatabiri kwa kinywa chako, ni kile ambacho unatabiri kwa kinywa chako.
I tell you, from to reach out
Wakati manabii wanatabiria Israeli, wakati huo Sauli amekamatwa na Roho Bwana, anaanza kutabiri kwa habari ya kwa mfalme, na huo unabii ukatokea. Na ninakwambia leo tunatabiri, na ninakwambia leo tunatabiri, lile linakuwa hili tena kwa jina la Yesu.